Hey, naitwa Lillian Mwasha, kipindi ni Women Matters. Nafurahi sana kuwa pamoja na wewe, najua unatuangalia, najua umekuwa ukisubiria kwa hali na mali kuwa pamoja na sisi. Ni siku nyingine tena, kwa kizungu tunapenda kusema good morning. Niko katika meza ya Women Matters na wanawake wa nguvu. Kila siku nitawaintroduce kwako kwa sababu ninajua kuna wengi ambao mnakuja wapya wapya, kwa hiyo mnaweza mkawa hamwajui. Kushoto kwangu ninaye anti yangu anaitwa Aunty Sadaka, ninampenda sana, ni mama wa wengi. She's a lovely lady. Aunty Sadaka, what's up with you my darling?
Poa poa poa.
Nakupenda, nakupenda sana wewe mwanamke. Kulia kwangu ninaye Babysky ambaye she's my girl, she's my sweetheart, my age mate, my ride or die kind of girl. What's up?
Kabisa. Mambo mzima.
Mzima. Umenoga leo mwanangu. Hii kitu ya wapi?
Unajua Aunty Sadaka ametuambukiza kuvaa.
Tumedamshi. Kuvaa nani?
Ni lazima upendeze mtoto wa kike.
Dera. Yes, manake
Hata ukivaa dera sio kwamba ndio ulivae la hovyo hovyo.
Pachika.
No way.
kitu kime go to school. Kitu kime go to school.
Eti kime
Yeah, you look amazing. Umeshona wapi mama?
Thank you, thank you. Nina designer wangu huyo matata kweli ya maeneo haya.
Hatari. Tutaongea tukitoka hapa, manake nina kitambaa changu lazima nikishughulikie.
Okay, sawa. Okay. Poa.
Kulia kwangu pia ninaye mama yangu mpenzi anaitwa Mama Terry, mama wa wengi, mama ambaye hataki matatizo.
Bonge la mama.
Mama wa mshale, yani akikurushia sha inaingia alafu anapatia kabisa. How are you mama?
Women Matters iko juu.
Iko juu sana. Thank you so much mama, I love you. Asante sana. Pia ninaye mama yangu Mama Kaisi Deborah. Mama Kaisi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko poa? Uko salama?
Sana poa sana.
Leo umeamua kunijia kinatural.
Yani wakuja kihivyo.
Yeah, utaki matata.
Mwanamke kihivyo.
Nipe tano kwa umeelewa?
Ah, come on. Ah.
Jamani, in as much as I'm laughing, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu ambacho kinani. Hey, mbona umeandika I love you Aunty Sadaka? Unampenda nani?
Si mpenzi wake?
Nimeona eti yani kwenye notes zake pale juu I love you.
Ana mpenzi. Yeah, ana mpenzi wake.
Lily,
Who do you love Aunty Sadaka? Mbona unamwandika kinoti kwenye meza ya Women Matters? There must be something.
of course I love somebody.
Una
Wow.
Lily,
Yeah.
yule yule wa zamani, yule yule original.
I have a man I love. Of course, original.
Yeah, original.
Ay, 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 ay.
Tutaongea baadaye.
Haya.
Shikamoo baba Sadaka. Bwana, kuna kitu ambacho kinani unajua Aunty Sadaka with her age, she's still in love with her husband. Yani bado anampenda mume wake sana tu.
Hata mimi mwenyewe
Yeah.
Wewe ulitaka mpende nani?
Deborah.
Mama Kaisi eti, yani mimi ndo
Yeah.
Yani hata wa Mama Terry angekuwa hai leo,
naomba.
Yeah.
Yes.
bado she will
Kwanza penzi ndo linaongezeka.
Yeah.
have fallen in love with him no matter what.
Tuombe Mungu shoga yangu tukiwa easy age.
Lilian, unajua mimi ndoa yangu ilikuwa ya miaka 30. Na ile ahadi ya ndoa ni kwamba till death do you part.
Do you part?
Yaani kifo ndio kinawatenganisha. Mimi na mume wangu tulitenganishwa na kifo baada ya miaka 30 ya kupendana sana. Na nampenda mpaka leo. Brave.
Maskini.
Yeah.
Yeah.
Wow, God bless him. Sasa, in as much as tunawapenda hawa waume zetu sana, topic ya leo kidogo iko, inabidi nishushe steam. Iko kidogo inatatiza.
Na stimu itapanda.
Mimi nashusha steam kwa sababu wa mama zangu nimepata messages nyingi sana za wanawake wakilalamika kuhusiana na swala la michepuko.
Oh.
Mchepuko umekuwa ni shida katika jamii. Mchepuko unafanya waume zetu wasifanye kazi. Mama Terry juzi ameongea vitu vingi, pika sijui nini nini, tupikie, wapike, mwanamke ajui kupika. Wanawake kule wamerindima, wanasema tunapikia wanawake, tunapika ili iweje sisi wanawake, wanaume wenyewe hawali nyumbani. Nataka tu niwaulize kitu kimoja wa mama zangu, sababu kubwa ya mwanamume kuchepuka ni nini? Tunajitahidi, kama ni mambo ya ndoa mnayotufundisha tunafanya, kama ni kupika tunapika, kama ni kula nao tunakula nao. What is wrong with this man, Aunty Sadaka? Tatizo ni nini?
Lili, naomba niweke kitu kimoja vizuri.
Yeah.
Sawa. Hatutakuwa fair tutakaposema kwamba kwa nini wanaume wanachepuka.
Yeah.
Tuiweke kwa pamoja. Kwa nini wanandoa wanachepuka? Kwa sababu hapana, hata wanawake wanachepuka.
Wanaume zaidi mwenzangu.
Hata wanawake wanachepuka. I wish tungekuwa na specific Statistics tukaziweka wazi. Lakini kwa statistics ambazo zilitoka last year nakumbuka towards end of December, kuna dada anaitwa, was it Carol or something, alisema kwamba wanawake wanachepuka zaidi.
Yeah. Yeah. Jesus.
Wanawake wanachepuka zaidi. Wanawake wanachepuka kwa mawazo zaidi, kwa sababu kuchepuka not
Nimekubali sasa kwa mawazo haya.
necessarily kwenda jigijigi, hapana, kwa sababu hata mawazo, the emotions, the chatting online, wanawake pia they do that.
Jigi jigi hamna.
Sawa, umenielewa?
A lot, actually. Yeah. Yeah.
Sasa na pia nataka niweke pia sawa hapo. Watu wengi huwa tunadhani watu wanachepuka zile relationship ambazo zimeshavurugika. Naomba niseme with my experience, with my ofisi, hata relationship ambazo they're just happy, happy relationship, wana michepuko iko.
Wanachepuka. Basi.
Yani hiyo kuruka nje, kutoka nje ya dirisha isikuguarantee kwamba sisi we very happy, yani sisi ni soulmate, sijui nini. Kuna kitu hapo ndani yetu ambacho ni zaidi self discipline and self control. Naweza kujicontrol mimi namna gani kwamba I will fall in love with this one person over and over and over again, with mapungufu yake, with uwezo wake, with mabaya yake, sawa.
Or again.
Lakini at the same time huyu huyu mtu ambaye inawezekana hawezi kusuffice maeneo yote mimi ninayotaka, but still nitamuona huyu kwamba ndio chaguo langu, kwa sababu kati ya ujinga niliyofanya ni kuchagua mtu ambaye kuna mahali anitoshelezi, maanake mimi pia ni mjinga mmojawapo.
Absolutely.
Sawa. Kwa hiyo unapombeba, unapomwangalia mwenzako na kumkubali pale jinsi alivyo, kwenye kiapo cha ndoa tunasema to honor and to cherish. To honor and to cherish. Maanake ni kwamba nitakuangalia wewe as an individual, as mpenzi wangu, kwa nafasi yako na kwa mapungufu yako, till death do us apart. Sawa. Kwa hiyo ninaposhindwa kuona that, nikapoteza my self control, nikapoteza discipline ambayo inanifanya niweze kuwa ndani ya ndoa, sawa, nitatoka. Mara nyingi tunasema oh, ndani ya nyumba kuna joto, sijui mke wangu sijui hivi, mume wangu sijui hivi.
Yeah.
Naiangalia zaidi, unapotoka sio tatizo la mwenzako, please. And all the time huwa nawaambia, kwa sababu mwanamke au mwanamme mwenzake akishatoka anaanza kuuliza, kwani mimi kipi kimepungua? Ametoka huko nje kwenda kutafuta nini? Please, it's not about you. It's about mtu aliyeamua kutoka. They made choices. Mara nyingi naongelea about choices and deliberate choices. Tunamsingizia sana shetani Lili, lakini ukweli ni kwamba Lili, ukweli ni kwamba that point ambapo vacuum iliyoko ndani yangu, uwezo wa mimi kujijazia furaha, uwezo wa mimi kujiwekea emotional satisfaction, uwezo wa mimi kujipa mazingira ambayo yatanifanya ni feel nimeshiba huyu, sawa, nimeshiba huyu.
Auntie, kuna kitu. Yeah.
Kwa Waislamu sisi mwanamume anaweza kaoa mpaka wake wanne, sawa, lakini pia wenyewe ukiongea nao wanakuambia kilichoko hapa na hapa na hapa na hapa, physically yes, lakini emotionally is different. Sasa na uwezo gani wa kujicontrol mimi nikabaki pia na hawa wa kwangu wanne? Kwa sababu mtu unaweza ukadhani ukisha kuwa na wake wanne then hutakuwa na mchepuko.
True.
Kuna watu wengine that lying, that thrill ya sijakamatwa, that thrill ya kwamba nimekwenda kudokoa au kudokolewa nje. Ndicho kila mtu anapotoka anatoka with a different motives. Kwa hiyo hata wakati tukiwa tunaangalia hapa, tukiwa tunaongea, tuangalie zaidi motivation ya mtu kutoka nje ilikuwa ni nini. Tusi generalize.
Ndio hapo hapo Aunty Sadaka, mimi kuna mambo mengi sana muongea ambao nina maswali 177,990,000 kichwani.
1,000,001.
Oh, point 8. Umeongea kuhusiana na mwanamke kuchepuka. Sawa. Mimi naomba nimtetee mwanamke. Mwanaume anachepuka kwa sababu ya tamaa. Anaona curves za baby ni nzuri zaidi kuliko za Mwasha, kwa hiyo ngoja niende kule.
This is what I feel. Lakini mwanamke,
Lily, that is too general concept, Lily.
naomba nisikilize.
Lily, that is too general concept.
Mwanamke kama anachepuka, basi
Naomba sema baadhi ya wanawake.
Baadhi, kwa sababu
baadhi. Asante.
Baadhi ya wanawake.
unaweza kukuta mtu mwingine anatoka nyumbani kwa mke wake, mke wake ni figa 8 ya ajabu, ukimuona uso wake, sura yake ni mzuri kupitiliza. Amekwenda ametafuta mti, unaelewa mti umeteremka
Naelewa hauna mbele wala nyuma.
Pazia, pazia.
pu, yani mahali hata ukijiuliza kavu ya kushika hakuna kavu. Si wanapenda vitu vizuri, umenielewa?
Anataka tofauti.
Kwa hiyo usiseme kwamba sijui ameona, kuna something inside huyu mtu anataka kuquench
Sasa hicho ndo nataka tukitafute hicho mpaka tukipate.
the motivation.
Kwa sababu mimi ninachojua mwanamke anayechepuka, naomba tu niwaeleze ukweli wa research zangu nilizozifanya. Mwanamke anachepuka kwa sababu mwanaume ameshindwa kukidhi mahitaji ya emotion, not even physical, mahitaji ya emotional ya ndani. That is why wanawake wa kizazi hiki wanachepuka. Why? Mwanaume yuko busy baby. Mwanaume humuoni. Ukitaka umeenda saluni umetengeneza nywele, lakini kuna jamaa mwingine pembeni
Mama Deborah,
Kakuona anakusifia.
ambaye anakuappreciate.
Lily amenikumbusha case moja, nitatoa tu kwa mfano.
So, hey, what? Yes.
Kuna binti alikuja kwangu, Aunty Sadaka, naomba unisaidie. Nikamwambia na what? She has issues. And kati ya vitu ambavyo kilimfanya aje kwangu nimsaidie, kwa nini anatoka?
Unaona sasa?
Umeelewa? Nikamuuliza kwani anachepuka?
Kwa anachepuka.
Nikamuuliza kwani mpenzi, vipi mkwe wangu hakuridhishi? Akaniambia Aunty Sadaka, siwezi kulai, mume wangu is the best. Yes. Yaani kama ni kushughulikiwa.
Nishakusoma.
Nimeisema haraka haraka Mama Terry, ni umenielewa?
Nishakuelewa.
Anakwambia kabisa, mimi wa kwangu mziki wetu mnene.
Basi.
Umenielewa? Lakini kuna mahali I still feel kuna vitu natamani. Umenielewa? Kwa hiyo motivation ya huyu dada sio kitanda.
Ambavyo mume hanikidhi. Thank you.
Motivation ya huyu dada sio kitanda. Motivation ya huyu ni vacuum ya maneno, labda mapenzi, the treatment
Yes.
Oh my God.
ya kufanywa awe mwanamke.
Now you guys, yes.
Unajua tofauti hapo.
Ngoja nikusaidia hapo kitu Aunty Sadaka. Ujue mwanamke yuko hivi. Mwanamke ni kitu kilicholetwa na Mungu kwa ajili ya kutunzwa, kuhudumiwa.
Asante.
Yaani mwanamke alipoletwa alikusudiwa kufanyiwa vitu.
Asante.
Yeye ni chombo kilichokaa pale, kinachohitaji ni kufanyiwa vitu.
Kufanyiwa. Asante.
Kubembelezwa
Yes. Sasa kitu ambacho wamekikosa wanaume wa Kitanzania, wa Kiafrika, hasa wa Kitanzania, ni kuto kujia.
hata wakizungu pia wapo.
Na ngoja nikueleze, ni kuto kujua namna ya kupetipeti mke.
Hapo sasa.
Unajua mke anapetiwa petiwa.
Waeleze. I'm telling you.
Unajua nikwambie kitu, Mama Terry anaambiwaje hapa? Mume wake anaamka, anamtoa mtoto nepi, anamwambia no, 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 just sleep. Hey, yani unajua mwanamke unasema kwamba hana shida ya kitandani. Shida kubwa, kuna kitu moyo unataka.
Ni emotion. Ah.
Kuna kitu moyo unahitaji kujazwa.
That's what I'm talking about.
Unataka kujazwa.
Yes.
Yeah, kuna kitu moyo unahitaji kutendewa. Yani mwanamke anataka tu uonyeshe kwamba yeye ni mwanamke, alafu wewe wazo lako liko kwake.
Bas.
Sababu mwanamke ni wazo la Mungu. Na kama ni wazo la Mungu, mwanamke ametengenezwa katika design ya Mungu zaidi.
Yes.
Unajua mwanaume alipotengenezwa, Biblia inatuambia udongo ulichukuliwa, akatengenezwa mwanadamu. Na ndani ya yule mwanadamu alikuwa mwanadamu mwingine.
True.
Alafu kuna ukifika katika endelea kusoma Biblia kwenye sura ya pili, anasema hivi kwenye Mwanzo sura ya pili anasemaje? Kwamba Mungu akamlaza Adamu usingizi.
Upo hapo sasa.
Alafu akamchukua ubavu akatengeneza kitu. Inamaanisha mwanamke, ndio maana aliambiwa wewe ni nyama katika nyama zangu. Come on.
Asante.
Wewe ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo mwanamke anachohitaji ni ile damu halisi kutoka kwa mwanaume kutiririka kila wakati kwenye ufahamu wa mwanamke na kwenye maumbile yake.
Na hawaitoi. Damu haitiririki.
So issue so unajua kuna mwanamke mmoja aliniambiaje? Sijawahi, nilikuwa nafundisha ndoa mahali. Akaniambia sijawahi kupendwa.
Na mme wangu, ila ninazaa watoto sasa na mtoto wa sita. Ila sijawahi kupendwa.
Thank you.
Nilikuwa nafundisha kitu fulani kiko hot ambacho siwezi kukizungumza.
Yeah.
Lakini anasema
Sijawahi kupendwa lakini na
Lakini ile mtoto
sijawahi kupendwa, ila nina watoto sita.
watoto 6.
Nikamwambia unawapataje? Sema nashtukia tu nina mimba. Inamaanisha huyu jamaa ni kudumbukia na kuondoka kama boda boda tu, kafika. Kashuka, kafika, kashuka.
Imagine that. Jamani.
Mwanamke hahitaji hiko. Mwanamke ili asiwe na ulcers, ili asiwe na magonjwa ya mifupa.
Ili asichepuke.
Na mwanamke pia asichepuke, anatakiwa mwili wake usensi mume wake.
Ah. Thank you.
Sio katika hiyo shughuli tu, bali katika muonekano. Yaani akikaa hivi, unajua wanaume wengi, wanawake wengi wanakufa hawajawahi kuonyesha penzi lao na hawajawahi kupendwa.
Hawajawahi kupendwa wala hawajui.
Kwa hiyo si kitu hiyo, ni ile yenyewe kwamba mwanamke amehudumiwa, katunzwa. Unajua wanawake wengi wa Kiafrika hata hapa watakomment watasema kuna wanawake wengi hapa Tanzania hawajui hata panti za mume kanunua, hata bla. Hajui hata bangili, hajui hata heleni, hajui hata size ya ana ngapi, hajui hata size ya ndala ya mke wake.
Hajui. Ndio.
Mama Kaisi, naomba niendeleze hapo.
Endelea mama.
Mama.
Hata henkachifu,
Hey!
Unaona? Sasa vitu kama hivyo.
hata kitambaa cha kufuta jasho.
Shame on you men.
Vocha ya 500
Aibu
Unajua
hanunuliwi.
yenu.
Mwenyezi Mungu alimwambia Adamu, akamwambia, ama hata ahadi zetu za ndoa, Mwenyezi Mungu alimwambia umpende mkeo,
Thank you.
Na mke anahitaji kupendwa.
umpende.
Thank you.
Na mwanamke
Kupendwa ni matendo, sio mdomoni.
Submission.
akaambiwa mheshimu mumeo, mtii mumeo.
T. Yeah.
Lakini hakuna mahali ambapo mwanamke aliambiwa mpende mumeo.
Hakuna.
Hapana, hakuko.
Tukifuata hakuna. Anayetaka kupendwa ni mwanamke, apendwe.
Apendwe. Apendwe, aonyeshwe, sio mdomoni.
Mimi hata kwenye kitchen party nawaeleza wakina mama mara nyingi sana napokuwa na officiate kitchen parties. Nawaambia tunakazania mabinti, kamhudumie mume wako hiki, tunawafundisha. Yani yeye tu punda punda wote afanye.
Nimependa upunda punda
Na amekuwa kama mtumwa.
Upunda punda wote mwanamke ndio afanye.
mizigo.
Mwanamume anaachwa kwamba hana chochote anachotakiwa kufanyiwa, ni mfalme yeye.
Yeye wa kufanyiwa tu.
Ehe, mfalme wa Wagagagigi Koko alikokwenda Bulicheka kule.
True.
Yeye ndio mfalme wa Gagagigi Koko. Afanyiwe, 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 hawezi kufanya kitu chochote. Huwezi kufanya kitu chochote hata kunipenda.
Neti.
Na mapendo sio macho tu.
Asante.
Mapendo si mdomo tu, mapendo ni kuonyesha physically, uonyeshe.
Onyesha.
Naimba taarabu nyingi jamani, mashairi. Wanaume wengi wa Tanzania mashairi hawana.
Kweli.
Onyesha.
Waeleze mama.
Imba taarabu, sio ninaposema imba taarabu sio imbe taarabu, lakini hata ile ku appreciate tu.
Najua
Mke wangu umeamkaje asubuhi? Na umeamka bado unaonekana kama umejipaka wanja, kumbe hujapaka mke wangu, mashallah.
Come on. Vitu kama hivyo.
Mwanamke una appreciate. Leo mimi ninachokipika hukioni. Mimi leo ninavyotunza watoto huoni. Leo mimi hata ninavyokuvalia hata hiyo kanga moja usiku huoni. Hata nimechukua nani hii shada la yasmini nimeweka kichwani kwangu kunanukia ndani huoni. Hata nichukue maua niweke mimi kwenye kitanda bado huoni. Usemi chochote.
Msemi chochote.
Imagine.
Unaniacha tu na hang tu. Mwanamke ni kama paka. Katika wanyama wote ukiangalia hakuna mnyama anayependa kubembelezwa kama paka.
Kama paka.
Paka hata umpige anapokuja akakaa anapenda kukaa miguuni, ana ile parapara, unamsikia ile koroma yake, basi wewe umpetipeti tu kidogo, anachezesha mkia namna hii, ana appreciate. Mwanamke inatakiwa hata kidogo tu kama hivi, vipi darling wangu?
Mama Terry vijana
Hey!
Shida.
huo muda hawana.
Leo wanaitana kiroho mbaya, wanaitana wewe tu ndio umuite baby, baby, hey baby, hey baby.
Shida.
Ye hakuna.
Babes.
Ye ndio amekuwa limekuwa libebi likubwa.
Yaani vinaudhi.
Wewe hakuna, wewe una neno nalo muita.
Big baby.
Hata basi muitane hata partner hakuna. Hakuna baby, hakuna sweetie, hakuna kitu gani.
Alafu mamangu.
Yani mwanamke si maneno tu, lakini kwa matendo.
Tendo,
Ndio.
Mama Terry,
Mimi nasema kwa mfano Lilian,
onyesha.
Yes.
wewe nyumbani umenikuta yani tulivyooana.
Yeah.
Si mfano mzuri sana lakini ni uhalisia.
Yeah.
Umenikuta na kunywa bia yangu moja ama mbili.
Yeah. Yeah.
Sinywi sana, na kunywa bia moja ama mbili, basi usiku nalala. Tumeoana, umenikuta hivyo na ndio tabia. Hata kama umeniwekea Kreti nzima ya bia, na kwenye friji na kwenye store kuna bia hizo. Lakini unapotoka mume wangu ukarudi saa 3 saa 4 usiku, umetoka huko kwenye baa kunywa, ukija na bia yako moja ama mbili, uniambie mpenzi mama mwandani wangu, najua zipo lakini na hizi nimekuchukulia.
Nimekuletea
Maskini.
Au hata nyama kidogo imefungwa kwenye foili, bwana tulikuwa tunakula na hii kidogo nimekuchukulia.
Mke anapenda mavitu mavitu, letewe.
Unajua ule usingizi asubuhi sitaka kuamka mapema.
Yeah.
Yani nitalala kwa raha kiasi ambacho asubuhi nitataka bado zile ndoto zile za jana nililetewa ziendelee. Sasa leo mwanamme umesafiri, umepata safari, unarudi hata henkachifu hakuna.
Shame on you.
Beba epo tu mkononi.
Hakuna.
Matunda basi pale mtaani, machungwa.
Unanibembeleza nini? Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Kitu kingine
Watu wanakuwa na mapenzi makavu.
yanaumiza.
mapenzi makavu.
Mapenzi
Nimependa
Mapenzi
makavu.
hashtag mapenzi makavu.
nimependa, hashtag mapenzi makavu.
Yes, mapenzi makavu ni makavu mno, makavu mno.
Tunayakataa mapenzi makavu.
Mahali ambapo hata
Kwa jina la Mungu. Sikilizeni niwaambie.
amen, mahali ambapo hata ua haliwezi likaota kwenye ukavu huo, ukame wa mapenzi.
Kauka inapukutisha majani.
Weka maji kidogo baba, weka maji kidogo, weka mbolea kidogo.
Asante. Amen.
Hey, hivi hivi ukavu huo.
Hey. Unajua kitu kingine mama yangu, Mama Terry na Aunty Sadaka na Mama Kaisi, kinachoniumiza kuliko vyote ni amerudi nyumbani, mwanaume yuko bize kitandani na simu. Yani jamani, hizi simu, you people, janga wanandoa, mimi
Kwambia kuna janga limeingia duniani.
Hiyo nayo.
wananitafuta wanalalamika. Basi umekaa unamsubiria mme wako arudi muongee mambo mawili matatu. Karudi amechelewa, ukamwekea maji akaoga, ukampa chakula akakwambia nimeshiba. Umenielewa?
Ndio.
Anaingia kitandani, cell phone. Ta afadhali basi angekuwa na koroma Aunty Sadaka. Yuko bize na simu anachati. Wewe unachati na nani?
Na karudi saa 6 saa 7.
Saa 6 saa 7 unachati na nani?
Hapo sasa.
Alafu hiyo password mke wako hana.
Na hata ile sauti ya kukwambia hali ameshiba, ile yenyewe ni anavyokosa adabu kwamba nimeshiba. Umeshiba, umekula wapi?
Misili
Umekula wapi wewe?
Heri hata aseme sijisikii kula mke wangu saa hizi, labda naona usiku sana.
Unajua neno nimeshiba ni tusi kwa mwanaume.
Lakini hata basi hata chochote, hata maji pia ya kunywa umemwandalia, lakini hakuna.
Hata Mama Terry, hata kama anakuambia hajisikii kula, sio tu kwamba sijisikii kula. Onyesha una penzi la kweli, la dhati. Bichi sio kavu. Limelowana lowana. Kwamba mke wangu kwa kweli nisamehe. Yani nimechoka, muda umepita, lakini pia siwezi kula.
Yaani ni kosa la
Umeona?
Na pia
jinai, ni kosa, ni tusi kumwambia mke wako umeshiba.
Lakini sio nimeshiba ama siwezi kula. No, onyesha.
kusema siwezi kula, jamani, kuna mwanamme mmoja huyo, na Mungu ambariki ampe maisha marefu.
Amen.
Alikuja nyumbani akala, ni jamaa, akaja nyumbani tukala chakula, akapakua chakula kidogo tu. Nikamwambia bwana, mbona huongezi chakula, unakula chakula kidogo? Ni nini uko kwenye diet? Akasema hapana, mimi na mazoea ya kula kwa mke wangu.
Amina.
Mimi Mama Terry ndugu yangu hapa nakula kwa heshima tu,
Kwa hiyo alibakiza katumbo.
kuheshimu ya kwenda
nabakisha nafasi
Sehemu
kula kwa mke wangu, yeah.
nikifika kwa mwandani wangu mke wangu nikale, vinginevyo sio kama ye hata nielewa, hata mimi sitajielewa. Kwani sikula kwa mke wangu?
Amen.
Najua kuna chakula amepika chakula
Wanaume wazuri wako Lili, umesikia?
Wapo auntie, yes.
nyumbani, najua amepika chakula nyumbani maskini, na amepika kinuya mume wangu leo.
Yeah.
Chakula hiki akifurahie chakula hiki. Sasa nikifika kule hata nikimwambia kwamba kwa dada nimekula bado hataelewa. Kwa hiyo hapa kwa heshima nakula kidogo, lakini nyumbani japo nikale kidogo, na nyumbani nitaambia bwana, na huko kwa dada Terry nishakula mimi, basi hapa na mimi nakula kidogo.
kidogo.
Unaona mambo hayo?
Na muheshimu.
Tia moyo mkeo.
Yeah.
Lakini mwingine anafika chakula
Nimeshiba.
Chakula gani kwanza?
sili.
Haulizi hata chakula gani
Hauliza, ana tabia kuuliza nimeshiba, ama hakujibu, ama hakujibu, ama hakujibu.
Alafu yuko busy kwenye simu. Mimi mbona hii ya kwenye simu inanikwaza sana. Yeah.
Sasa wewe balaa mfuate ndani sasa ukamwambie mume wangu, mbona hukula? Si una,
Nanunua kesi.
mbona hukula chakula? Yaani hii ya mimi kuja ndani kutaka kulala bado hujaelewa tu kwamba sitaki kula chakula.
Nalianzisha.
Imagine.
Yani Nigeria wanasema question jam answer.
Yeah.
Question jam answer. Mimi nakuuliza unijibu na wewe unaniuliza tena swali.
na unajibu kwa swali.
Badala ya kunipa jibu unauliza swali. Question jam answer. Mbona hukula mume wangu chakula tayari? Kwani mimi sikukiona? Kuja hapa ndani hujaojua tu kwamba sili.
Kimoyo.
Anakuuliza na wewe maswali.
Inaumiza sana. Na hizo simu, Mama Terry, hebu naomba uniambie kitu kimoja.
Nauma. Inauma sana.
Hizi simu wakiwa wanaongea nazo kwenye simu, tunaruhusiwa kuzishika kidogo au tufanye nini? Yani tuulize unachati na nani? Iwe saa 7 mwanaume yuko busy na simu kweli. Hiyo ni kazi ni nini? Yuko upande ule, wewe uko upande huu. Alafu siku hizi na wanawake, na ndio maana tukiwa tunaongelea kuhusiana na jambo la wanawake kuchepuka, that is the time women take their phones to chepuka as well. Kwa sababu kama wewe uko busy na simu, na mimi pia sina simu, na kuna majamaa kibao wanataka kuongea na mimi. Kwa sijui unanielewa jamani wa mama zangu. Mama Kaisi, sijui tunafanyaje kuhusiana na hili.
Ya mwanamke kitandani ni hatari, ila ya mwanaume inaruhusiwa ujue.
Unaona?
Ila ya mwanamke hairuhusiwi.
Hivi kwa nini?
Yani mwanamke akawi mwanamume akawi kumdoubt mwanamke mara moja.
Kwamba wewe una simu unafanya nini?
Niongeze, umeona?
No.
Sijui nini? Yes.
Ehe.
Yeah.
Hivi kwa nini?
Niongezee hapo Lilian. Muda ule ambapo yuko busy na simu kitandani, unasubiria sasa, unajua hata ile amerudi nini, wote mlikuwa kwenye mihangaiko, mmezunguka huko.
Yes.
Kwanza hata text yake huwezi ukaipata. Hivi uko wapi mke wangu? Hivi unafanya nini?
Siku nzima
Siku nzima anakuja kukutafuta labda jioni.
unatafutwa, una bahati, unatafutwa jioni.
Umerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Mpo kitandani mmekaa mmetulia, yuko na simu. Ndo huyo mwanamke akishika simu au labda akapata mtu anakuwa anamtumia message, unajua ile ana vile ndo hivyo ana
Tunaanza kuchepuka na sisi hivyo hivyo.
Usitafute balaa.
kimawazo nini na vitu kama hivyo.
Exactly, baby. Very true.
Lakini mimi niseme kitu kimoja katika swala la kitu kinaitwa ndoa, kinaitwa mahusiano katika ndoa.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho unatakiwa kukipatia hapa duniani kuoa, kuolewa.
Ni kweli.
Hiko ni kitu ambacho unatakiwa ukipatie. Kosea kununua gari, baada ya Prado kanunue Benzi, utabadilisha, utamuuzia rafiki yako.
Benzi.
Lakini kuoa ama utajenga nyumba umekosea, utabomoa, utajenga tena namna nyingine.
Utavunja
Usisubutu kukosea kuoa. Ninyi ambao mnatuangalia, mnatusikiliza, mkiwa hamjaoa wala kuolewa, ni kitu cha kuwa makini sana, hutakiwi kukosea.
Yes.
Lili, nikwambie kitu.
Yes, mama.
Kuna vitu ambavyo sisi tunapokaa kwenye ushauri mara nyingi unakuta kwamba kuna vitu ambavyo mtu anakuja kukuelezea, kama ambavyo ameongea hapo Babysky kwamba kuna namna ambavyo mwanamke unatamani kuonekana unaongea na mtu mwingine kwa, yani unaongea na mume wako katika hali ya furaha, katika hali njema. Moyo, kwa nini unakuta wanawake wengi labda wana mapepo? Kwa nini unakuta wanawake wengi wana vidonda vya tumbo? Unajua katika hali ya kisayansi, Mama Terry, vidonda vya tumbo hawatakiwi kuumwa wanawake kwa wingi, wanatakiwa kuumwa wanaume.
Ni kweli.
Lakini unakuta vidonda vya tumbo saizi ni vingi sana
Ni kweli.
kwa wanawake,
katika mfumo wa mwanamke.
Na mapepo ndio yamezidi kwa wanawake.
Mapepo sasa ukienda kwenye maeneo ya watu wanafanya maombezi, wanawake na watoto wako hivi, mapepo ni mengi kwa wanawake.
Makanisani wana mapepo zaidi kwa wanawake.
Mapepo ni vitu gani? Ni matakataka yanayoweka kwenye vichwa vya watu kwa ajili ya kuleta, yani inasababishwa na stress.
inaleta vurugu.
Stress nyingi sana.
Ngoja mimi nikwambie kitu, Aunty Sadaka. Wanawake wengi kuna kitu kina miss katika fahamu zao, kinaleta magonjwa, kinaleta udhaifu. Ile hali ya mwanaume mume kuto kumuona mke kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kujaliwa, kusikilizwa.
Na kumpenda.
Watu wanasema nyi wanawake mmependa kujiendekeza sana, nyi wanawake mnapenda kujiona ni watu wa kuhurumiwa sana. No! Yaani jinsi Mungu alivyomtengeneza mwanamke ni mtu ambaye ni chombo ambacho kinafanya kazi na Mungu kwanza.
I'm telling you, I'm telling you.
Yaani ni chombo ambacho Mungu anafanya nacho kazi.
Yeah. Yeah.
Na Mungu anapomtazama mwanamke ndio anamuona mwanaume. Mungu hawezi kumuona mwanaume moja kwa moja. Na ndio maana alipoanguka Adamu, Eva aliulizwa hivi, umefanya nini?
Yes.
Kwa nini alimuuliza hilo swali? Maanisha kwamba walikuwa na agano yeye na Mungu.
Kabisa. Yes.
Sasa unajua hakuna kitu ambacho mwanamke anakihitaji katika maisha yake ya ndoa. Mimi ninaamini asilimia kubwa sana watu ambao wameadhimia kuingia katika ndoa, kukaa katika mahusiano vizuri, kwamba sisi tumeamua kuanza safari, basi waanze safari. Na kama unajiona bado hauna sababu ya kuanza safari ya ndoa, endelea kula vitu huko nje, endelea kunywa huko nje, subiria ukomae, subiria ukue.
Kwani uingie? Yes.
Sababu unakuta mtu anaingia kwenye ndoa ana miaka 25, mwanamke huyo, au 24 au 22, alafu mwanaume ana miaka 28, 27.
Yaani watoto watoto.
Umeona? Wote hawa ni watoto, akili zao zimekaa kitotototo sana. Hasa hata wachungaji nao au wa mashehe lazima waulize watu, mmekomaa kiakili nyie?
Kabisa.
Mmekomaa nyie kimawazo?
Sio mnakimbia.
Unajua nini, mimi ninapoingia kufundisha ndoa ndani chumbani, ninapoongea na binti chumbani au na mvulana, ninapoongea nao mvulana na msichana chumbani, ninawauliza mna maamuzi ya kiutu uzima, mko timamu?
That's a good question.
Mko vizuri nyie? Mko timamu?
Kotimamu.
Sababu haiwezekani wewe unaingia na miaka 22 alafu eti miaka 28 unasema huyu mwanaume mimi nimemchoka. Umemchoka chokaje? Yani umeanzaje kumchoka? Ni akili ya kitoto.
Inakuwaje kuwaje yani?
Na mimi nataka nikwambie hivi, watu at least waingie kwenye ndoa wakiwa wamekomaa angalau miaka 30.
Ni kweli.
Unajua mtu amekuja amefika,
Wako wa miaka hiyo na hawajakomaa.
Wamekomaa.
unakuta mtu hajakomaa bado.
Wako wa miaka hiyo, wako wanaume wengine ama wanawake wengine hata miaka 40 bado wanafanya matendo ambayo yanakuwa yanakiuka kabisa ile
Nilikuwa namwambia, nilikuwa naongea
Yanakuwa kwa
misingi yote ya ndoa.
na mtu
asilimia ndogo.
Na wako wengine wana umri mdogo lakini wako very responsible katika
wako vizuri, yes.
Nataka nikwambie katika namna ambavyo tunaangalia katika maamuzi na katika utendaji, vijana wengi waliopo kwenye ndoa leo, vijana chukua kuanzia miaka 20 mpaka 38, nataka nikwambie ndipo palipo tuseme 40 mpaka kwenye 22, 20, pana migogoro isiyo ya kawaida.
ndoa. Mikubwa sana. Ni kweli.
Ni kwa sababu gani?
Kweli.
Ukomavu.
Alafu
Ukomavu na unajua mtu ana
Lakini
niwachekesheni kitu.
yes.
Wale wanaochepuka vile yani age ya wanaume wetu wanakwenda kuchepukia nao ni 25, 26,
Sasa
Na bahati mbaya, na bahati mbaya, na bahati mbaya.
27, hapo 23. Mimi ndipo sielewi, yani that
hata chini ya hapo.
Lili, na bahati mbaya pia, na
age 20 something, mid 20s ndio wanakwenda kuchepuka na wanaume watu wazima.
na analibebelea libaba, ukimwangalia
I don't know why.
Ulikuwa unasemaje Sadaka?
libaba analolibebelea
bahati mbaya pia,
Ulikuwa unasemaje Sadaka?
libaba la nguvu la uhakika mpaka unaogopa.
na bahati mbaya, bahati mbaya pia, bahati mbaya pia Lili,
Ndio.
Analiwezaje?
hawa vijana ambao wameoa sasa hivi wako 35, 35, 32 na nini, pia na wao hawarudi kwa hawa watoto wadogo sana, wanakwenda kwa watu wazima pia.
Vipi huko?
Wamama watu wazima.
Lili vipi?
Mama Kaisi kaongea kibaba.
Mama Kaisi amemaliza. Yaani ni baba linabebelewa, yaani ni baba linabebwa na mtoto
Na ndio maana Aunty Sadaka, ngoja utaendelea hapo. Ndio maana unajua ni nini? Katoto kama miaka 24, 25, kutana nako 22, 20, 18, kutana nako barabarani, ona kama ana adabu.
Chini ya hapo.
Hana adabu hata chembe. Yaani anataka kipitana na mtu mzima, baba mtu mzima hivi.
Wengi hawana adabu.
Kana yani hana adabu hata namna ya kumwangalia.
Mapepe.
Hata namna unaona kamekaa kimchaluko mchaluko tu. Macho mawenge mawenge tu. Nini? Yaani anajua kwamba ninayabebaga. Ni hatari.
Ni hatari sana.
Ni hatari, inatisha.
Kabisa. Watu wamekaa
Inatisha, mtu anamsalimia mambo, yeye mdada katoto kwa kanamsalimia
ni micheruko
katoto kama miaka 23.
mbaba mtu mzima, mambo, na kifua amekipeleka hivi na amekibusi. Mambo ipi? Yaani hakajielewi, hajioni kama anahitaji, yani haogopi mtu oh my God.
Jamani inatisha.
Sasa ndio maana hawa wa baba pia wakiwaona, sababu anamuweza. Unajua ni nini? Mimi nikwambie kitu kimoja.
Anambeba.
Mimi si kanisa langu liko pale uwanja wa fisi pale.
Mama Kaisi, jamani.
Pale uwanja wa fisi. Sasa unajua nini pale kuna vitoto wanavichukua. Kuna wamama wako pale wanachukua vitoto. Wanavileta vitoto vya darasa la 7, vimemaliza darasa la 7. Wanavita pale vitoto vidogo miaka 16, 17, wanavitengeneza, wanavivesha vesha, wanaviweka pale.
kuja kuviuza.
Kuja kuviuza.
Katika jina la Yesu
Umeona? Kwa hiyo
Ndio.
jamani.
wanawaleta wale watoto, wanaweka pale, wanawafundisha biashara, wanawafundisha kazi, wanawapangia chumba, wanawapa na mavazi.
Yeah.
Katika jina la Yesu.
Umeona?
Mwenyezi
Wengi
Sasa unakuta nini
Mungu.
wanafanya hivyo.
kinaendelea pale Lili? Wanakuja wa baba, unamwona kitambi kipo huko karibu na wananchi. Unamkuta mbaba kapanda, mbaba mtu mzima. Anakuja hapo, unamwona paka unasikia huruma. Katoto kadogo kwa vipi? Mambo, vipi? Poa.
Katika jina.
Baba amelegea kabisa.
Baba, basi katoto nakwambia wamefundisha namna ya macho ya kutazama, namna ya kuongea, namna ya mvuto.
Yeah.
Unakuta mbaba anaondoka.
Mama Kaisi, kwa nini usivingie ukashughulika? Kwa nini usipige vibao?
Mimi ni siku moja nikashuka mlenda.
Kwa nini unaangalia hivyo vitu?
Mara nyingi natoka pale ndani naambia sikiliza. Nikikukuta hapa kesho, ninakukusweka ndani, utakaa ndani na nitakupeleka mama yako na baba yako chini ya ulinzi wa polisi. Ninavifurumsha hivyo vitoto, ninavikimbiza kweli kweli.
Vitoto vidogo hivyo mama.
Vitoto vidogo. Na naomba hivi, najua umemaliza darasa 7 na mama yako na baba yako, na ninamtishia hivyo. Mama yako na baba yako hawajui kama uko hapa. Na umebadilisha na jina. Wakifika pale wanabadilisha mpaka majina. Kwa hiyo ukifika pale unasema namuuliza Joyce, mwenzako anaitwa Grace.
Jesus.
Kwa hiyo wana tekniki zao. Kwa hiyo unakuta mibaba inafika pale haijitambui, haijielewi, haina heshima.
Asa na hiyo mibaba Mama Terry, Aunty Sadaka, mibaba inayokwenda kwa such kids like this wana shida gani?
Lakini sikiliza, hebu sikiliza, hapa ni vitu viwili tofauti.
Inawamudu.
Ni vitu viwili tofauti hapa. Huu ni ukahaba.
Kwa kweli.
Wako mabinti ambao, hiyo ni topic nyingine. Wako mabinti ambao ni vizuri kweli kabisa Mama Kaisi unaposema, na ni vitu vinavyotokea kweli kabisa. Lakini wale si michepuko.
Wale ni nini mama?
Wale si michepuko, wale ni watu ambao mtu anakuja anafanya ni prostitutes.
Kana.
Wale ni yule baba anamuita baba amekuja kununua huduma.
Kwa hiyo huyu baba unamuitaje huyu? Si ndio amechepuka, ameacha mke wake.
Amekuja nono, amekuja kununua huduma.
Jesus.
Yaani mke
Amekuja kununua
Lakini Mama Terry,
wake hawezi kumhudumia.
tulia, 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 tulia. Amekuja kuchukua mwanamke, amekuja kununua sex, amekuja kununua huduma.
Yeah.
Mwanamke ndio kununua sex.
Kwa kweli sisemi kwamba naihalalisha kwa namna yoyote, ina harufu mbaya, uvundo,
Mbaya.
Sana.
inanuka. Lakini tunapozungumzia mchepuko, mchepuko sio one night stand.
Exactly.
Are you serious?
Yaani hapa mchepuko sio one night stand.
Labda hiyo.
Mchepuko ni concubine, sio prostitute. Kuna vitu viwili tofauti.
Ah, ndio tujifunze sasa hapo.
Kiswahili wanasema kuna sorry kwa kutumia hilo neno, na kuna hawara.
Aha, ni hawara.
Mchepuko ni hawara.
Hawala.
Hawara.
Okay.
Ule ndio mbaya zaidi. Kama ni mnyoo basi mchepuko sio round worm, huyo ni tegu. Manake tegu ndio linaloogopewa zaidi.
Hafi haraka.
Mchepuko ni mtu ambaye mwanamme hamuoni siku moja akaachana naye. Mchepuko ni nyumba ndogo. Nyumba ndogo, kuna nyumba kubwa ni mke wa ndoa, na kuna nyumba ndogo ambayo mwanamme anahudumia mchepuko wake.
Kama.
Sio mchepuko nimetoka leo Dar es Salaam na kwenda Mwanza, nimekwenda kule nimepata dada poa, nimelala naye siku moja, bye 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 bye. Wala ule mwanamke hatataka kumpigia simu wala mwanamume kumpigia simu. Labda tena alahu ya alamu, baada ya muda tena apate tena safari ya kwenda Mwanza, akipenda akamtafute, vinginevyo hana habari naye, atachukua mwingine.
Ni kweli.
Lakini mchepuko ni hawara, ni concubine. Ni kwamba unajua kabisa. Na kibaya mno mno, unamkuta mtu anampangishia mchepuko.
Anaishi wapi?
Mimi ndio hicho nachojiuliza.
Mchepuko anapangishiwa nyumba. Mchepuko
Kujengewa.
Ananunuliwa gari.
anaweza hata kujengewa nyumba.
Mama Terry, mchepuko ana maisha matamu kuliko mke wa ndoa.
Mchepuko anaweza, ana maisha mazuri.
Jesus.
Mchepuko hana ya kuamka asubuhi nimtengenezee mume wangu chai, niwavalishe watoto, niwahudumie nini. Mchepuko ni siku hiyo tu ambayo labda mwanamume kalala nyumbani, ndio labda anaweza akampa chai kama atampa hiyo chai, vinginevyo watakoga, watatoka, wataenda mahali kwenda kunywa supu. Mchepuko ndiye anayebembelezwa, ndiye anayewekwa paka, japo ni paka shume, lakini ndiye anayepetiwa petiwa pale.
Katika.
Huo ni mchepuko.
Jesus.
Sasa ile ndio hatari kubwa sana, ile ndio threat kwenye ndoa. Ile sasa ndio inaweza ikaathiri ndoa.
Ikaathiri ndoa.
Lakini kuna wengine wala haiathiri. Kuna wengine wala haiathiri.
Pamoja na hivyo.
Unamkuta mtu ana ndoa yake nzuri kabisa, yeye na mke wake na watoto wake, wala mama nyumbani hajui wala te, lakini baba ana mchepuko ameuweka na ana time anayoweza kwenda kwa mchepuko, na mchepuko anapata kila kitu.
Shindwe. Jina la Yesu. Shindwe.
Baba anakwenda kula baa na mchepuko wake, mchepuko
Jamani.
Lakini haende ya.
anakula anachokitaka, lakini hajui mara ya mwisho nyumbani watoto walikula nyama ya rangi gani.
Chemsho wa harage na mbilimbi.
Baba anaweza akala nyama anayotaka, ni kuku, ni kitimoto, sijui ni mbuzi, ni kitu gani, na mwanamke mpaka hata akavitapika, na vingine vinafungashwa vinapelekwa nyumbani,
Vinapelekwa nyumbani.
Mimi nakwambia utalipa, ipo siku utalipa.
na hela atapewa kila kitu. Yani baba hakosei kwa mchepuko, hakosei.
Takukosi.
Mchepuko akisema tu kwamba nahitaji hela, hela ile itatafutwa kwa udi na uvumba.
Sasa mimi.
Lakini wewe mke utasema unataka hela, unaambiwa matumizi yako ni mabaya.
Kwani wake wa ndani ya nyumba tumekosea,
Unataka nini?
Ndio
tumeshindwa wapi?
No, sio tu kukosea.
tatizo hilo.